Tabora, karibu Toronto.
Tunamshukuru Mungu tumefikia wakati mzuri ambapo tumesherehekea vizuri Krismasi ya mwaka huu 2022 na sasa tunaelekea sherehe za mwaka mpya 2023. Kuna mambo mengi ambayo tunaweza tukasimulia katika mwaka huu uliopita 2022, lakini pia tangu serikali hii ya awamu ya sita ingie madarakani kuna mambo mengi ambayo tunaweza tukasimulia. Niseme wazi tu kwamba tangu serikali hii ya awamu ya sita ilipoingia madarakani imejitahidi kufanya mambo mengi makubwa mazuri. Awamu hii ya sita imeendelea vizuri. Ukiangalia miradi ya standard gauge inaendelea vizuri. Mimi nimekuwa nikisafiri huko huko na kuona reli zinavyoendelea kujengwa, lakini pia barabara zimeendelea kujengwa, na juzi tu wamefungulia maji kuanza kuingia katika bwawa lile la Julius Nyerere. Hayo yote ni miradi mikubwa ambayo kusema ukweli, kama singekuwa mama mwenye uwezo mkubwa bila shaka angeyumba sana na hata angeshindwa kuiendeleza, lakini ameiendeleza na nchi imetulia, tunaenda vizuri. Kwa hiyo tunampongeza sana Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu, kwa kazi nzuri anayoifanya katika nchi hii, na sisi tunamuunga mkono kabisa kwa sababu anafanya mambo mazuri kwa maendeleo ya nchi yetu. Lakini jambo lingine kubwa ambalo naweza kalisema juu ya serikali ya awamu ya sita ni namna ambavyo Mheshimiwa Rais wetu ameanzisha mazungumzo mbalimbali na vyama vya upinzani. Nchi zote ambazo naona zina maendeleo makubwa ni zile ambazo wameshirikiana na kufanya kazi pamoja na vyama vya upinzani. Vyama vya upinzani sio vyama vya kubeza, ni vyama ambavyo ni vizuri kuwapa nafasi na kuzungumza nao, na mama anajua demokrasia, mama anajua namna nzuri ya uongozi wa utawala bora, na ndiyo maana ameweza kuanzisha mchakato huo wa mazungumzo, na mimi nampongeza sana sana, na ninaamini kabisa kwamba mazungumzo hayo yatakwenda vizuri na mwisho kabisa yatazaa matunda na nchi yetu itaendelea kuwa imara. Lakini kama huna mtu anayekosoa ni changamoto kubwa. Lakini sisi kama kanisa kwa sasa tunashirikiana na serikali kwa sababu kanisa halina chama chochote, lakini linashirikiana na kuhakikisha kwamba nchi yetu inakwenda vizuri. Mahali ambapo hawaendi vizuri tunasema kwamba hapa hapaendi vizuri. Hatuwezi kunyamaza, lazima tutasema kwamba hapa hapaendi vizuri. Na tunashukuru kwamba serikali yetu inaheshimu mawazo ya Watanzania kwa ujumla wake, inaheshimu mawazo ya viongozi wa dini, na sisi tumekuwa mstari wa mbele katika kuisaidia serikali katika mambo mbalimbali, katika maendeleo ya jamii, lakini pia hata katika kutoa maoni yetu na mawazo yetu.
Bado tunaona kuna haja ya kupiga hatua zaidi kwenye kushirikiana kwa jambo moja. Ukatili katika nchi ukifungua katika vyombo mbalimbali na hususani kunakuwa kama ugonjwa fulani umeingia. Mtu anaweza akaamka tu kawachinja wazazi kwa ajili ya kutaka mali, lakini habari za mapenzi tu, watu hata wakitalakiana, wameenda mahakamani umetalakiana, lakini baadaye unakuta kwamba waliotalakiana hao wameuana. Imekuwa habari za vifo vifo kila siku. Mimi mawazo yangu makubwa sana, na hili limetamalaki na limekuwa tishio kubwa sana. Mimi huwa nafikiria kuna mawazo baadhi ambayo tunaweza tukashirikiana. Serikali wao wana mahakama, wana polisi, wana watu wanaweza kapeleleza. Maombi yangu nilikuwa nafikiria mimi binafsi kwamba wangetushirikisha labda viongozi wa kanisa kwa ukubwa zaidi, wanatushirikisha na tunapigana wote. Kwa mfano sikukuu nyingi zikitokea na ibada nyingi tunalieleza kwa nguvu kanisani, na hata mara ya mwisho kwenye Christmas nilijaribu kuwaeleza sana. Hivi kweli mapenzi haya yanaweza yakatufanya kwamba mapenzi yaliyochacha na kuondoa roho za watu kwa jinsi hii? Lakini hivi ni kweli utafutaji wa mali, wengine wanakimbilia urithi hata kumaliza wazazi wao kwa ajili ya kutanguliza urithi. Vitu hivi tu vile vya duniani vimetufanya kwamba liwe donda ndugu na kitu cha ambacho hakiwezi kuzuilika. Mimi naona kinaweza kuzuilika, nikawa naiomba serikali ianzishe makongamano. Ianzishe makongamano ya kiroho kupitia viongozi wa dini washirikishwe kwa nguvu kwa ajili ya semina mbalimbali, kwa ajili ya makongamano mbalimbali, yaonekane kwenye TV, yaonekane kwenye majarida mbalimbali, yaonekane kwenye redio, kama unavyoona wahubiri mbalimbali leo, sijui yuko hapa anahubiri, wanaweka TV na vitu vile hivi vingehamasishwa kwa nguvu, kwa kuwa vitu vingi tumeviendeleza sana, na kwa kushirikiana viongozi wa dini na sisi kama taifa tumeshinda. Miundombinu iko juu, mawasiliano Yako juu, upendo na amani wa nchi umerudi, maendeleo yanapatikana kwa dhati. Nilikuwa naona na hili tukae kitako na serikali na viongozi wa dini pale polisi, watu wa usalama, polisi, usalama, serikali pamoja na viongozi wa dini, tukae kwa pamoja, tutafute mbinu ambayo tutaitoka nayo kwenye jamii ambayo inaweza ikawa suluhu, sababu ukipiga picha siku kwa siku habari hizi ni kama hazijapoa, zinaendelea, na kama kuna mbinu mpya zinapatikana kwa mauaji kila mahali. Kwa hili nalo tuliombe kwamba serikali kwa 2023 na kuendelea tukae kitako na viongozi, wakusanye viongozi wa dini kikanda au kimikoa ili kutafuta mbinu ya pamoja. Mimi naamini katika kuelimishana na hasa hususan kupitia viongozi wa dini wakapewa nguvu fulani ya kusimamia jambo hili. Hawa watu wa serikali kama polisi wakatusaidia kwa nyuma, iwe dini ya Kiislamu, iwe dini ya Wasabato, iwe dini ya CCT, iwe dini ya Katoliki, makanisa ya Kipentekoste na nini na nini, wote sisi tukae pamoja, kwa sababu mambo mengi tumeshinda kwa kukaa pamoja na serikali. Tutafute mbinu ambayo itatufanya jambo hili liishe, na kupitia viongozi wa dini mimi nadhani jambo hili litaisha, kwa sababu ni aibu kimataifa kuwa na nchi nzuri kama hii afu ukatili katika jamii na mauaji yasiyoeleweka yakatamalaki. Nchi yenye miundombinu mizuri, nchi iliyoiachia demokrasia, watu wanaongea kama wanavyotaka, magazeti, vyombo vya habari na nini, hakuna hata buguza, isipokuwa hili linatutia doa kitaifa na kimataifa.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.